Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kuunda chombo kitakachosimamia maeneo yenye fukwe ili kulinda maeneo hayo yaweze kuvutiwa na watalii wa kigeni wanaokuja katika maeneo hayo. Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati wa kufunga tamasha la utalii lililofanyika Mabamba Bay wilayani Nyasa mkoani Ruvuma.
Fukwe zote ziwe chini ya chombo kinachosimamia, kinachohamasisha ujenzi wa hoteli, kinacholinda watalii na kuhamasisha matangazo ya utalii kwenye fukwe. Nataka tuione Nyasa ikiwa kwenye ma TV, fukwe hii ikitangazwa, na wao wanaogelea kilomita mbili mbili nao wanaonyeshwa, na wao wanaotembea na boti za kukimbizwa nao wanaonyeshwa, wa mitumbwi iliyopiga saluti inaonyeshwa. Mambo si ndio hayo?
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amewataka wakazi wa Nyasa kujenga utamaduni wa kuwa wakarimu pale wanapokuja watalii wa kigeni kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo Ziwa Nyasa.
Na badilikeni sasa na nyie muwe watu ambao ni wakarimu. Msiwe na vibaka, msikubali kuanzishwa kwa vibaka. Msikubali mmoja wenu awe kibaka wa kunyang'anya mizigo ya wageni. Ukute kamera hapo, yes, hapo utaweza. Fanyeni hilo sasa. Kama kweli mmedhamiria kuwa watalii, fanyeni hilo. Wengi watasema Nyasa ni watu wazuri sana, Nyasa ni wakarimu, Nyasa ni waaminifu, kwa hiyo watalii watakuwa wanakuja wengi.
Naye mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amemshukuru Waziri Mkuu kwa kushiriki tamasha la utalii na hapa anabainisha malengo ya tamasha hilo.
Tamasha hili la utalii hapa Nyasa linawezesha wilaya na mkoa kutangaza vivutio vyake ili wageni toka ndani na nje ya nchi wafike Nyasa na kujionea fursa hizi za utalii za kiutamaduni na ikolojia.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.